Saba, kwa siku sita akaumba. Siku ile siku tano akaumba, siku ya sita akapumzika. Na hiyo siku ya sita ndio aliumba mwanadamu, na ndio ilikuwa ya mwisho. Baada ya pale hakuumba tena. Yaani baada ya mwanadamu hakuumba tena. Sijui kama tunaelewana pale, mama ambaye unayenifuata ama baba ukiwa unanifuata. Baada ya Mungu kuumba mwanadamu hakuumba kitu tena. Hakuumba kitu tena. Yamaanisha kwamba mtu ambaye alikuwa mwisho kuumbwa alikuwa ni Eve, Hawa. Yamaanisha yani kitu cha mwisho kilikuwa ambaye kiliumbiwa alikuwa ni Hawa. Tuseme kitu ambacho kilitengenezwa cha mwisho kilikuwa ni Hawa, ama ni wewe mama, ama wewe mwanamke. Biblia inasema kwamba Mungu alikuwa ananena maneno akisema hiki kikue na kikue, lakini wakati ilifika